Nikiambiwa nielezee mkasa huu mzima kwa kutumia methali, basi methali inayofaa hapa ni kwamba sikio la kufa halisikii dawa. Kwa mara nyingine tena, Amber Rutty pamoja na mumewe wamerejea tena katika headline baada ya video mpya inayoonyeshwa wakifanya ngono kusambaa mtandaoni. Video hiyo ambayo inawaonyesha wawili hao wakiwa uchi wa mnyama kitandani wakichezeana, inaonyesha huyu mumewe Amber Rutty akimshika sehemu za siri mke wake huyu huku akinyonya maziwa. Ni video fulani hivi chafu ambayo inasambaa kwa kasi mtandaoni. Sasa hii ni video ambayo imesababisha hasira kubwa sana kwa watu wengi ambao wanafahamu kwamba huyu Amber Rutty amewahi kuingia matatani vile vile kwa video nyingine mbaya zaidi ambayo ilikuwa inamuonesha yeye pamoja na mume wake wakifanya mapenzi kinyume na maumbile. Video hiyo iliwapeleka mahakamani na kujikuta wakiwa na makosa manne likiwemo la kufanya mapenzi kinyume na maumbile. Na hawa walisota kweli kweli mahabusu, kwa sababu walikaa kwa takriban mwezi mzima wakisota mahabusu, na mara nyingi sana ulikuwa ukiwaona walipokuwa wakipelekwa mahakamani walikuwa wanajificha uso, na kuna wakati mumewe alianguka mahakamani na akaonekana na matatizo, yani iliwashake kweli kweli. Sasa kuona tena wamerejea hivi, ndio maana nasema sikio la kufa halisikii dawa, kwa sababu imagine wamepitia mateso haya yote alafu wanakuja kufanya kile kile ambacho walikifanya. Na ikumbuke kwamba baada ya kusota kwa takriban siku 25 mahabusu, walikuja kupewa dhamana, ambapo Amber Rutty ambaye jina lake halisi ni Ruthfia Abubakari pamoja na Saidi Bakari Mtopali walipewa dhamana, ambapo wadhamini wa Amber walikuwa ni Salma Omari pamoja na Asha Saif, wakawa wamewatolea dhamana. Mtopali alidhaminiwa na Daudi Mashimo, huyu ni mchungaji wa mitume na maaskofu Tanzania wa kanisa la Emmaus Bible Church Pentecost la Mbezi Louis, na vile vile Francis George ambaye ni mkazi wa Mwananyamala Kokopa. Wakawa wamepata wadhamini na wakatoka, na tukawa tumeshasahau kuhusiana na hii. Sasa wamerejea tena sasa hivi, ukiingia katika mitandao mingi ya udaku Instagram, utaona wanaweka picha zao, wanaogopa kuiposti hiyo picha kwa sababu mwisho wa siku wakiiposti wataingia katika makosa ya mitandao kwa maana ya picha ya ngono ama video ngono. Lakini kiukweli hii ni video mbaya sana ambayo naamini kwamba inaweza ikawaletea tena shida Amber pamoja na mumewe. Na wengi wanasema warudi tena Segerea kwa sababu inaonekana kwamba hawajasikia ama wana matatizo ama wanapenda kwenda jela. Kiukweli ni ngumu sana kuijua. Nadhani mwanasaikolojia pekee anaweza akatusaidia hapa, what is wrong kwa hawa watu wawili. Wamerejea tena na this time watu wana hasira sana. Kama hujapata bahati ya kuiona hiyo video, nadhani ni vyema tu usiione kwa kweli, kwa sababu sio video nzuri na inasambaa sana kwa kasi katika magrupu mbalimbali. Ukikutana nayo basi ndio hivyo, lakini sio video nzuri. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hili? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.